Umekuwa ukizungumzwa hapa baada ya kuingia kwenye timu ya taifa, unacheza, unapata nafasi, unaanza, lakini pia katika performance yako katika mechi hizo kadhaa zilizopita umezushiwa au kuna tetesi kwamba kuna moja ya vilabu vikubwa hapa nchini vinakuhitaji. Hizo taarifa kwanza wewe mwenyewe umeshazisikia?
Hizo taarifa mimi ni kwamba mimi kama ni mchezaji bado ni mchezaji wa Lipuli. Hizo mimi taarifa nazisikia bado kwenye magazeti. Sina taarifa zozote mpaka hivi sasa.
Mchezaji katika hali ya kawaida yoyote, mpira watu wanacheza, wanahama vilabu. Ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe binafsi yako uko tayari kuondoka kama zile process zitafuatwa kama ambavyo zinatakiwa zifuatwe, zile taratibu?
Mimi kama mchezaji wa Lipuli na kama wenzangu Yanga watafuatisha process ambazo viongozi watakubaliana nazo, basi mimi naamini nitaweza kuungana nao. Lakini muhimu ni kwamba mpaka viongozi wangu wa klabu yangu ya Lipuli wakubali kwa hilo swala.
Kwa hiyo hiyo timu ambayo imelikotea ikikuzungumzia ni Yanga, maana mimi sikuitaja hapa, kumbe hiyo timu ni Yanga.
Yeah.
Wamesha kufuata wao, labda mkazungumza kwa namna yoyote?
Issue ni kwamba hii maongezi ni hapo na babu mpira hiyo timu zile ni kubwa na watu wengi wanakupigia simu watu tofauti tofauti, lakini naamini kwa sababu yasemayo ni hapo, mimi naamini ni ipo hivyo.
Kwa kuiangalia Yanga unaona nafasi yako iko pale ya kudumu?
Naamini kwamba nitaenda, nitapambana na nitamuonesha mwalimu ili niweze kucheza.
Asante sana.
Nashukuru.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.